Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hizi picha katika muonekano fulani hivi, wanamuita sexy baby. Alafu hapa anakuja na kusema kwamba not everything is worth fixing. Maoni ya watu ni mengi. Paula mwenyewe mtoto wake akaja kwa emoji ya makopa hapa kama yote. Feti Kitasa amekuja na kuweka emoji ya love na kusema dada K. Huyu akaja akasema bibi Amara. Huyu anasema tuseme tu ukweli, hapa Tanzania hakuna bibi mwenye uwezo wa kuvaa nguo kama zako alafu akapendeza kama wewe. Huyu anasema mabibi wengi washazaa zaidi ya watoto wanne. Sasa Kajala Masanja katoto kamoja tu lazima awe hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kajaribu kumvarisha na bibi yako uone. Huyu akaja akasema bibi yangu ana watoto wengi sana, hana mtoto mmoja, kwa hiyo hatopendeza. Soma kwanza uelewe kwanza nilichokiandika, halafu ukielewa uje unijibu. Huyu anasema kupendeza ni kupendeza tu, haijalishi idadi ya watoto ulionao. Huyu anasema Anti Kajala, kwani hizo nguo hazinitoshi mama mkubwa? Kajala Masanja akaja akacheka kweli kweli. Huyu anasema mdada mrembo kweli kweli, lakini kuna sisi wa miaka 30 alafu kuna Kajala bibi ambaye ndio kwanza anaonekana mbichi kama wa miaka 15. Aisee, dada wewe ni mzuri sana. Mimi ni mwanamke mwenzako ila nakusaluti. Dada Yesu akutunze. Huyu akaja akasema kwamba tatizo hajichubui, mijitu mengine inajichubua mpaka sura inakuwa nyekundu. Huyu akaja akasema ila huyu mama ni mzuri jamani. Huyu anasema na live ni mzuri zaidi, mashallah. Huyu anasema mimi nakupenda sana Kajala. Huyu anasema picha ya pili, Paula mtupu. Huyu anasema ni wakati wa kila mpenda kashata. Okay. Huyu akaja akasema kwamba amini usiamini, hiyo kitu natafuta kwa comment. Huyu akaja akasema kwamba my favorite Kajala Masanja, mzee mwenzangu, umejua kuisha isee.